Jembe, tumeshuhudia Mtanzania Clement Walid Mzize amefanikiwa kushinda kiatu cha goli bora barani Afrika. Goli ambalo alifunga kwenye mashindano ya CAF Champions League dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, amefanikiwa kushinda. Ni kijana wako, umekuwa ukimshauri, umekuwa ukimuelekeza namna nini anatakiwa kufanya. Unaamini goli hili linaenda kufungua mlango mwingine baada ya ile purukushani nyingi hapa, mara kutakiwa huku, mara kubakishwa Yanga kufanya nini? Goli hili linaenda kufungua mlango mwingine kwenye mpira wa Clement Mzize kimashindano zaidi.
Kufungua, mimi naona Mzize kama mambo yameshafunguka na nafikiri itakuwa ni sehemu ya muendelezo. Lakini kabla sianza kumzungumzia Mzize, nikukumbushe tulikuwa tunazungumza kwamba hili linakwenda kuwa moja ya boli bora kwenye michuano ya CAF, na hatukuwa na uhakika kama ndio litateuliwa, lakini ilikuwa inaonekana ni sehemu ya kubadilisha vitu vingi sana kwa Watanzania. Kwanza kupata mchezaji wa Kitanzania amefunga bao kwenye mechi kubwa ya Champions League kwa confidence ile, kwa decision ile, kuna mambo mengi ndani ya lile bao, lakini ni bao ambalo sio linamfungua Mzize tu, ni bao ambalo linawafungua vijana wengi sana wa Kitanzania kwamba ukiwa Mtanzania pia inawezekana. Lakini mimi kwangu nilikuwa naona kama bao la Mzize na tuzo yake linatutoa kifungoni kwenye ile kuamini kwamba Tanzania hatuwezi kuwa na strikers bora, kwa sababu moja ya tatizo kubwa la Afrika especially kwenye nchi ambazo ziko chini ya ukanda wa jangwa la Sahara ni kuwa na mastriker bora. Wenzetu Egypt, Morocco, Algeria, kutokana na connection yao karibu na Ufaransa, Ureno, Italia, sijui Uturuki, Spain, kidogo wenzetu wanakuwa na tofauti kwa sababu kunakuwa kuna mafunzo tofauti, malezi tofauti. Lakini leo Tanzania inakuwa ina striker kama Mzize kwa sababu hata kitendo cha timu kama Esperance kutoa dola milioni 1 kutaka kumsajili yeye, manake ni over 2 billion, halikuwa jambo dogo, na lile ni jibu kwamba hata wao walimuona ni mtu ambaye anafaa. Sasa ni deni kwa Mzize, ni lazima awe mchezaji ambaye anatamani kufanya vizuri zaidi atakaporejea kwa ajili ya baadaye tena, lakini kwa ajili ya Watanzania wengine kama nilivyokuambia, inakuwa kama sehemu ya hamasa.
Jembe, Mayele amekuwa mchezaji bora wa Afrika ndani, amewahi kupita Young Africans. Clement Mzize amefunga bao bora Afrika, amepita Young Africans. Neno lako kwa Young Africans kwenye vipindi hivi ambavyo wachezaji wao ambao wamewahi kupita kwenye mikono yao wameachieve vitu vikubwa barani Afrika?
Unajua mfano wakati Mayele akiwa kwa mkopo Yanga, alikuwa mchezaji ambaye si anajulikana sana, na kama unaona klabu yake mpaka ilikubali kumtoa kwa mkopo, ilikuwa inaonekana si mchezaji mkubwa ambaye wanamtegemea sana. Walikuwepo wengine wanaonekana ndio wanategemewa zaidi ya Mayele, lakini alivyokuja Yanga hapa ndio amepata platform, imeonyesha ukubwa wake kwa maana ya kupewa nafasi na kuaminiwa na Yanga. Kwa hiyo Yanga tunaanza kuwapongeza kupitia Mayele, lakini unaona mrithi ambaye amekuja kuwa mrithi sahihi wa Mayele ni Mzize. Maana yake tunawapongeza pia Yanga kwa kutafuta au kupata au kuwa na mrithi ambaye ameonekana kuja kuwa tishio Afrika, kwa sababu kwa sasa a top striker wa Afrika ni Fiston Mayele, hiyo haina tena ubishi. Lakini tuzo hawa wanapata tuzo mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunawapongeza Yanga, na nafikiri kama nilivyokuambia ni sehemu ya inspiration kwamba kwa wachezaji wa kigeni wataweza kupitia Mayele, kwamba ukienda Yanga ukafanya vizuri, wakikupa nafasi utafanya vizuri zaidi. Lakini kwa wachezaji wazawa ni kupitia Mzize, na wenyewe wanaona hiyo ikiwa inawezekana. Lakini tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tutaacha kumpongeza dada yetu Yasmin Razaki, kwa sababu mimi mara ya kwanza nilijua jina Clement Mzize, na ninaamini ikiwa labda 90% au zaidi ya 90% ya mashabiki wa mpira wa Yanga walijui, nilisikia kwa yule dada. Kama nilivyowahi kuhadisia mwanzo, kwa aliniita akiwa akihitaji msaada wa kumsaidia baadhi ya vitu Mzize. Kwa kuna watu alikuwa anahitaji kuwaona, kuwafikia, waweze kumsaidia, lakini lengo lake lilikuwa ni kumfanya kijana siku moja kuwa mchezaji bora kwa usimamizi wake, kwa sababu yule dada, kwa sababu ni mzoefu kwenye mambo ya mpira, alishaona hiyo naweza nikasema kitu alichonacho Mzize. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anamsimamia Mzize au anamsimamia Mzize, lakini yeye ndo anamsimamia Mayele, kwa sababu hata mimi kusikia jina la Fiston Mayele kwa mara ya kwanza kabla hajaja Yanga ilikuwa ni kwake yeye Yasmin akisema kuna mchezaji mmoja Yanga anakuja, ndio na mimi nazungumza naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye usimamizi wake unaonekana una kitu.
Usimamizi wake ingawa ni dada au ni mama, ana maneno nafikiri ya kuzungumza na wachezaji. Unajua wachezaji kama binadamu, kuna kipindi wanakata tamaa, kuna kipindi wanakosa wanachokihitaji, wanakuwa sio kawaida, lakini kuna kipindi wanapokipata kitu huenda saa zingine naweza nikasema wanahemka. Kipindi wachezaji wanaharibikiwa ni kipindi ambacho wamefanikiwa sana. Nafikiri kuwa karibu na yule dada kama msimamizi wao au kama meneja, naamini pia imekuwa ni na mchango mkubwa kwao. Kwa hiyo pia tumpongeze Yasmin kuwa na wachezaji anawasimamia wawili wanafanikiwa kuchukua tuzo za CAF ambao sio jambo dogo.
Lakini Young Africans wao hawamtambui Yasmin kwenye usimamizi wa Clement Mzize kwa mujibu wao Young Africans.
Unajua, unazungumzia wakala, unazungumzia meneja, kadhalika na kadhalika. Lionel Messi wakati anatoka Argentina kwenda Spain alikuwa na umri wa miaka 13. Msimamizi wake alikuwa ni baba yake, na ndio amekuwa msimamizi wake mpaka leo. Hadi leo baba yake Messi sio wakala wa FIFA, lakini ndio amekuwa msimamizi wa Messi. Wanazungumzia wakala, lakini meneja anaweza akawa Yasmini, msimamizi kama mzazi anaweza kawa Yasmini. Wanaweza wasimtambue kwa maneno ya barabarani au huku kutuambia sisi, lakini waambie mara ngapi wamekutana naye, wamekaa naye kujadiliana masuala ya Mayele au ya Mzize. Na ndio maana kipindi fulani mimi nilikuwa nikisema kwamba Mayele ni mchezaji wa mkopo, pia watu wanakasirika, lakini uhalisia ndio ulikuwa huo na ukweli ndio ulikuwa huo, na mwisho imeonekana ndio ukweli ndio ulikuwa huo. Kwa hiyo unaona sasa hivi siku ya mwisho utakuja kuona tu ukweli kwamba anayemsimamia Mzize na Mayele ni Yasmini, itakuwa ndio hivyo, kwa sababu hata Mayele alivyokwenda kusaini mkataba wake na Pyramid, mtu aliyeondoka naye hapa alikuwa ni Yasmini, ndio huyo ndio msimamizi wake, na wanasema mwanzo tusikia bana sisi hatumtambui. Kwa hiyo hizi hadithi sisi tuziache na siasa za mpira tuziache, lakini huo ndio uhalisia, na kumpongeza Yasmini wala sio dhambi kama ambavyo nimewapongeza Yanga, kwa sababu mtu anapofanya vizuri kwenye kitu chake ni vizuri wakati mwingine uka appreciate. Usitake kwenye kitu kimoja tu au kwenye kitu fulani ukasema kwamba mimi ni mimi peke yangu nimefanya. Kwenye makuzi ya mtu wanapita watu wengi sana. Mimi mfano kuna watu nimewakuza, na nikisema bwana huyu mimi ni kati ya watu niliowakuza, sisemi mimi peke yangu nimemkuza, kwa sababu wakati mimi namkuza kwa maana ya kazi, kumuelekeza, pia kuna watu wengine walikuwa kwa akatokea mtu mwingine akasema hata na mimi huyu nilimsimamia. Anaweza akawa na sahihi, kwa sababu mtu anaweza akatoka hapa akaenda hapa, akatoka hapa akaenda hapa, ni vitu ambavyo vinawezekana tu. Kwa hiyo tumpongeze Yasmini, tuwapongeze Yanga, lakini nimpongeze tena Mayele. Nataka kuizungumzia Mayele kwa sababu nikiwa safarini nilikutana na Mayele na mtu mmoja ambaye okay, nilikuwa sitaki kusema lakini ni mshikaji wangu Wane Bisaka. Sasa tulivyokutana na mimi nilikuwa Bisaka alipofika akawa amenipigia simu, bana njoo huku tuzungumze. Sasa wakati nazungumza naye Mayele akaje pale. Sasa mimi unajua usijui uzee, nilikuwa nishasahau kama Bisaka yuko Kongo. Sasa huyu anaenda wapi? Akamwambia sasa huyu si anacheza wewe kwa wapi? Kwamba ameenda Kongo si nani nani. Sasa tunataniana pale wote. Mimi nikamwambia Mayele, ninaamini kama nilivyokuambia kwenye finali utafunga. Na hii maana kwa anakwenda wao kwenda kucheza Super Cup. Nikamwambia kwenye Super Cup wewe ndio unaenda kuwa top na lazima ufunge. Na kweli akafunga. Kwa hiyo mimi I am very happy kwa Mayele kwa sababu to be honest, and the guy ni yule mtu amefocus sana. Na mimi ninaona Mayele anaenda mbali. Na nimepata taarifa tayari Ahli wameweka, ambia mwandishi mmoja wa Egypt rafiki yangu kwamba wameweka dola milioni 7 kumtaka Mayele. Lakini Mayele ana ofa nyingi, na ukizungumza naye kwa mazungumzo ya kawaida tunaonekana ni mtu ambaye anatamani kwenda mbali zaidi, labda aondoke Egypt. Ingawa mimi ningetamani kumuona anabaki Afrika hata misimu hii na akipige timu kama Ahli hivi. Kwa hiyo nimtakie kila la heri na niseme ni mtu ambaye kwa kweli naamini kama watu wanamfuatilia watakuwa wanajifunza mambo mengi sana.
Jembe, wananchi Young Africans kuelekea katika mchezo wao wa klabu bingwa dhidi ya AS FAR Rabat wametambulisha jezi zao, lakini tayari kikosi kipo Zanzibar, uwanja wa Amani pale, wenyewe wameuita jina la Guantanamo Bay kwa sababu ya kufanya kufuru ya kuhakikisha wanachukua alama tatu za kwanza kwenye grupu yao ili kujiweka kwenye mazingira mazuri. Unazungumzaje kwanza uzinduzi wa jezi za Yanga, lakini pia kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga na FAR Rabat?
Sasa samahani kidogo, kwa nini wameita Guantanamo Bay?
Guantanamo si kwani hujaona ile movie ya Guantanamo?
Guantanamo ilikuwa gereza.
Kwa Guantanamo ule mtu akiingia unasikia milio tu, mtu analia hapo hajulikani wapi ameenda. Asubuhi tu maisha mengine yanaendelea.
Ukiulizwa unaouliza wenzako.
Sasa sio maskari, askari analizwa vipi?
Okay. Sasa Kwanza mimi niseme jezi umesemea. Jezi wametoa jezi za Yanga, na mimi nimeonekana nitakuwa na mtazamo kidogo na watu tofauti kidogo. Kuna nimeona jezi wanatania sio na apron sio na nini, unajua sasa au ni mambo yao ya utani ya mashabiki. Lakini mimi nimeona ile jezi ni nzuri. Nimejaribu kuiangalia kwa muonekano lile ambalo nimeona kilipigia kesi sana kuhusiana na rangi za Yanga, rangi za Yanga ziko zile halisi na hata muonekano wake kwangu nauona kama ni simple. Na ukilinganisha mfano kama hii ya njano iliyotoka sasa hivi na njano iliyopita ile ya Yanga, bado hii ni nzuri. Hata hii ukilinganisha na zile za kijani na nyeusi zilizotoka, hii bado ni nzuri. Ya kijani ya Yanga sio sana, lakini ile nyeusi mimi sijaielewa. Sijui na Yanga unajua imekaa imekuwa kama mnasema nini ile polo. Sisi tunasema form 6. Imekuwa kama form 6, lakini bado ni ya kijani hii ni nzuri kuliko kijani ile iliyopita. Kwa hiyo mimi nimeona kuna kitu Yanga wameswitch kutoka kule ambako walikuwa wamekosea, kama tulivyosema mara ya mwisho kwamba jezi zao hazikuwa nzuri, hadi kuongeza kitu ambacho mimi naona kwamba ni jezi nzuri. Lakini nimeona kama notion au hisia zimekuwa zinawahukumu kwa sababu tayari hawakuwa wametoa jezi nzuri mwanzo mwa msimu, kwa bado watu wanaamini sasa Yanga kile wanachotoa sasa hivi sio kizuri. Lakini mimi naamini kuna kitu wanakwenda wanabadilika, na anaweza kubadilika zaidi kwa sababu wakarudi kwenye ile level yao tunaijua Yanga, wakatoa jezi nzuri zaidi.
Kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya AS FAR Rabat pale Morocco, pale Zanzibar siku ya kesho saa 10 kamili jioni.
Ni mechi ngumu lakini inawezekana. FAR Rabat ni timu nzuri, timu ambayo wamejielewa, ni timu ambayo unajua timu inapofanya vizuri kwenye nchi kama Morocco, no matter what, kwamba wale wababe kama Wydad, kama Raja kidogo wameteleza. Hii timu kutoka, unajua Rabat ni mkoa unaofuatia, kwa maana ukitoka Casablanca sio mbali sana, ni mji wa kiserikali. Inakuwa kama tuseme tungesema labda timu ya Morogoro ndio inatamba sasa kwenye ligi, utaona kwamba sio jambo jepesi. Yaani hiyo ni message kwamba sio timu nyepesi. Na umeona kwamba timu sasa hivi za kutoka mjini za Dar es Salaam, za Casablanca hazifanyi vizuri zaidi, zinazofanya vizuri zaidi ni timu za kutoka mikoani. Na ni tuseme wanatokea Dodoma, Berkane, halafu hawa wanatokea Morogoro. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kama wameweza kuangusha utawala wa Dar es Salaam ya kwao, maanake haiwezi kuwa timu ya kubeza, lakini haiwezekani ikawa timu ya kuogopa Yanga kuona haiwezekani kabisa. Sasa inategemea Yanga wamejipanga vipi, inategemea Yanga wamejiandaa vipi. Lakini kwa wachezaji wa Yanga wanapaswa kukumbuka, kwa sababu katika gumzo letu hapa lilikuwepo ni kwamba Yanga imekuwa imedrop kwenye swala la kiwango, wachezaji wake hawakuwa wameclick. Lakini sehemu ya kuamkia, sehemu ya kurudisha confidence ni hii sasa hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga wanapaswa pia kujiweka vizuri, wasije wakaenda kama yale maneno tunayoyasikia kwenye nini mahojiano yenu, wanasema wanaenda kuwa nini? Nimsikia juzi yale anasema wanaenda
Kuwashona.
kuwashona, mmetumia neno maana mnashona watu mnachereani. Kwa hiyo wanaenda kuwashona. Sasa wakati wa kwenda kuwashona ni vizuri kuangalia ile nguo inayoshonwa isiye ikageuka tena ikakushona wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana Yanga wakaenda kama Yanga ambayo ina nia ya kufanya vizuri zaidi. Na mimi nilikwambia kitu. Kuwepo na timu tatu kutoka kaskazini kwenye grupu moja na Yanga. Kama Yanga watakuwa successful wakafanikiwa, mimi naamini siku wanatoka kwenye hili grupu itakuwa ni timu iliyobadilika sana. Kwa sababu manake itakuwa imepambana na Waarabu nyumbani na ugenini. Unajua kucheza mechi sita kwako na ugenini zote unacheza na timu za kaskazini, tena kutoka kwenye nchi tofauti. Zenye unajua hizi timu hata tamaduni zao pamoja kwamba ni Waarabu zinapishana. Algeria tofauti na Egypt. Egypt tofauti na Morocco. Kwa hiyo Yanga wana mtihani mgumu ambao wakiuvuka, mimi nafikiri itakuwa ni moja ya timu tishio sana.
Kwenda Zanzibar watu wamewabeza Yanga, lakini afisa habari wao alikama amesema Jumamosi watatoa majibu kwa nini walihama Benjamin Mkapa na kwenda Amaan Complex Guantanamo Bay.
Tuyasubiri majibu.
Lakini unaona Yanga wako sahihi kwenda Guantanamo.
Wana haki kwa sababu Zanzibar ni Tanzania na wao si wa kwanza kuchezea Zanzibar. Kwa hiyo choice yao kwamba watatuonyesha kwa nini waliamua kwenda Zanzibar, ni vizuri tukawaombea dua mambo yawe mazuri, watuonyeshe ili tuweze kusonga mbele.
Simba Sports watu walikuwa wanasubiri jezi za kimataifa Jembe. Jayrutty amekuja na jezi zile zile tu, wanasema Abdalla kamuita Dula, kabadilisha tu baadhi ya mdhamini na logo ya CAF mpya ndo ipo mabegani, lakini jezi ndo ile ile. Watu wanasema sasa Jayrutty nakuaje mambo haya
Mtu mmoja kaniambia ni Saleh Jembe kanyoa kipara. Yani ndio mabadiliko yaliyokuwepo. Nafikiri ni makubaliano yao wao kama ndio yalikuwa hivyo, kwa sababu hatujasikia Simba wakilalamika kwa maana ya uongozi. Lakini nafikiri imekuwa shida kidogo kwa sababu mashabiki hawajawahi kuandaliwa kwenye hilo. Kama unakumbuka zamani hili jambo halikuwepo, limekuja hapo katikati. Na kwa mnaye kumbuka, nafikiri ile mambo ya ni Simba na Yanga ndio wameanzisha haya mambo. Lakini ukiangalia klabu nyingi pia Ulaya hazifanyi, klabu nyingi kubwa za Afrika hazifanyi. Jezi inakuwa ni ile ile, kimataifa kunatambulishwa na logo ya mabegani kwamba tunaenda kucheza michuano fulani.
mabegani.
Lakini kuna nyingine wanabadilisha wadhamini. Tumeona wanafanya hivyo Ahali, tumeona hata hii timu inayokwenda kucheza na Yanga nani wale, hata Charabat wale wengine wa Algeria, Kabili pia na wenyewe wanafanya hivyo.
Jesse Kabila
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, lakini hapa kutokana na utamaduni wetu sisi ambao ulikuwa umeshajijengea inaonekana kama sio jambo sahihi. Kwa hiyo ni choice kwa wanasimba, na naamini hata kwenye swala la mauzo kama Simba walifanya vizuri kwenye loko, lakini kwenye hizi hawawezi kufanya kwa sababu watu wanaona kama utamaduni usio. Kwa hiyo hawawezi kufurahishwa na hilo, na naamini wengine wachache sana ndio wataweza kununua kupata jezi, aone hii yenye Mokola, zamani shazoea na ile nini way, afu waweke hii yenye Mokola. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinabadilika, lakini Simba walichokifanya mimi kwangu naona ndio sahihi. Hauwezi kuona timu ina jezi nyingi msimu mmoja tu. Kama nimeona Yanga wana jezi zile za kitai, tuseme loko. Ndani tu ya jezi za loko wana jezi mbili tofauti. Moja ina GSM, moja ina Nia. Yeye Nia ni nini?
msamini mpya, mdhamini mtu kaeka hela Jembe.
Lakini pasi ni sehemu ya mtu anayetengeneza jezi.
Si tumemtoa
Alafu tena akaingia tena, alafu tena ku GSM tena.
Champions League hiyo.
Sasa inawezekanaje wanakutengenezea Adidas baada ya wiki mbili unaweka Puma alafu tena unatoa unarudisha Adidas? Yaani sielewi.
Si mkataba
Hamna mikataba ya hivyo. Mikataba yenu hii, mikataba mingine mtuambie inaingiza shilingi ngapi na nini ndio mnatoa. Hiyo Nia wamesema anaingiza shilingi ngapi Nia alivyoingia?
bado hajasema,
Kwa nini kaanza kuonekana kabla hajasema?
watu hawajatangaziwa. Ngoja tukimaliza Champions League atatangaza
Okay, anyway, turudi kwenye hoja yetu. Hizi jezi nyingi kuwa na wadhamini wengi wengi, nafikiri pia na nyesi jambo zuri. Yaani kuwa na jezi nyingi nyingi. Kwa hiyo kwa walichokifanya Simba ni utaratibu wa kawaida ambao unafanywa na klabu nyingi kubwa. Kubadilisha tu wadhamini na kuonyesha hii jezi itatumika kimataifa. Sasa tuone respond ya mashabiki kama ilivyokuwa nimekuambia, inaonekana wazi hawatapata wanunuzi wengi wa jezi. Sasa Simba wao wataamua waendelee na ile ya zamani kwa maana ya msimu ujao, au waendelee na hii ambayo inahusiana kimataifa. Ingawa taarifa kama ulivyozisikia kwamba Diadora ndio wamesema kwamba hawawezi tena kutengeneza jezi tofauti ndani ya msimu mmoja, kwa sababu wao wanajua utaratibu huo unakuwa namna hii. Na klabu hizi na sorry, hawa watengenezaji jezi wakubwa kwa maana ya makampuni makubwa wanakuwa na policy zao ambazo zinawaonyesha nini au namna ya kufanya kazi zao.
Jembe. Lakini hapo hapo Jayrutty sasa hivi ni kama alipo kwenye pressure. Aliahidi gari, aliahidi nini, kila kitu, lakini mpaka sasa havijafika. Watu wanaona imekuwaje Jayrutty basi hatulioni Eliza alionekana, Eliza anaonekana la Azam peke yao. Simba kuna Eliza Jembe?
Sasa hili nafikiri sio wakati wake. Mimi nafikiri sasa hivi tuzungumzie mechi kwenye Simba na Yanga, jezi ambazo zimetoka zinaweza kutumika, alafu ili Iliza tulijadili Jumatatu, tuombe uzima.
Jumatatu
Kwa sababu hata na mimi nilikuwa natamani kusikia kuhusu hilo Iliza, lakini Jumatatu itakuwa ni siku nzuri tuweze kuliweka hadharani Iliza, na ushauri wangu mimi pia Jayrutty apatikane hivi tuweze kumhoji kuhusu yana Iliza.
anapatikana.
Tungeanza na Jayrutty afu tuyasikie majibu yake afu mnifuate.
Sawa. Simba Jembe wana mchezo wao dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Watu wengi wanasema hii ndio mechi kali siku ya Jumapili. Kwa namna unavyowafahamu Petro na Simba Sports Club, Benjamin Mkapa, tunaenda kushuhudia mechi kali barani Afrika kama ambavyo Simba wenyewe wanasema.
Mechi ngumu sana. Na hawa matajiri wa mafuta haijawahi kuwa timu dhaifu kwenye Champions League. Tulibahatika safari moja, mimi nilikuwa natoka Senegal. Nikiwa Addis Ababa nikakutana na watu wengi wengi mashabiki wa Simba wanaenda Angola. Kwa hiyo mimi nikasema bana, mimi ngoja na mimi niende nikaangalie mechi. Kwa hiyo nikasitisha safari ya Dar es Salaam, nikakata ticket pale pale nikaondoka kwenda Luanda. Bahati nzuri, siku moja kabla kulikuwa kuna mechi wanacheza wale Petro.
Nafikiri kama sijakumbuka na Pyramids, kwa sababu Mayele alikuwepo pale. Basi nikaenda kuiangalia ile mechi. Wale jamaa sio wepesi. Wako vizuri sana. Na hata taarifa nilizozipata nafikiri hamjaambiwa, wanakuja na ndege ya kukodi. Na wanakuja na jeti yao, wanaenda kupambana na Simba, wanarudi wanapiga jeti yao, wanaondoka zao kwenda kwao. Hawa sio watu wadogo wala sio watu dhaifu. Ni timu nzuri na ambao wamekuwa na malengo mara kwa mara. Ukisoma, ukifuatilia hii timu, yani wao lengo lao kubwa kwanza kufika finali ya Champions League. Kwa kila wanapofeli huwa wanaongeza mzigo na kufanya usajili, na mara nyingi usajili wao wachezaji wao bora wengi wanachukua Brazil. Kwa hiyo au Ureno. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia kambi saa zingine Ureno, kambi sijui Brazil, wachezaji wanatoka Amerika Kusini, wanatoka Ureno sijui. Kwa hiyo ni timu ambayo inajitambua, na niliwahi kuonya kama unakumbuka mapema sana kwamba Yanga wakati wanaonekana wana mzigo mzito, Simba wasije wakatafsiri kwamba wana mzigo mwepesi. Wasipoangalia wanaweza kujikuta wana mzigo mzito kuliko wa Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo itatathmini vitu vingi sana vya Simba, na kwa sababu wanaanza nyumbani, Jumamosi Yanga, Jumapili Simba, wahakikishe pointi tatu zinabaki ili kuanza kujitafakari na safari inayofuatia.
Neno lako kwa ndugu zetu ambao wataanzia ugenini, Azam watakuwa Kongo dhidi ya Maniema, lakini CR Belouizdad watawakaribisha Chui Simba nani Singida Big.
Timu zetu mimi naona zote ni nzuri, na ukiangalia Singida, watu ambao wanaitumikia Singida wengi ni wale ambao wameshacheza michuano ya kimataifa na wana level ya kufanya vizuri, kocha waliye naye hali kadhalika. Ukienda Azam kwa toka amekuja Ibenge, unaona kabisa Florent amefanya vitu vingi sana ambavyo vina mabadiliko kwa Azam. Ndoto ya Azam ilikuwa kuvuka makundi, niseme umepata bahati, umevuka kwa ulaini sana, sababu umekutana na timu kama KMKM. Sasa ni nafasi yao ya kuonyesha kwamba kuingia makundi haikuwa sehemu ya kubahatisha. Wana mechi ngumu, sio mechi nyepesi, lakini ni mechi ambazo wanapaswa kuzifanyia kazi kwa maana ya kujiandaa vya kutosha. Unajua ugenini kwenye Champions League, kwenye Confederation Cup, hata ukikosa ushindi ukatoka na sare ya pointi moja ukarudi nayo nyumbani, na yenyewe ni sehemu ya ushindi mkubwa sana, kwa sababu baadaye itakuwa sehemu ya benki yako kukuongezea kuvuka.
Tarehe 30 jembe balaa hapo.
Nini tena?
Mkutano mkuu wa wanachama wa klabu ya Simba tulikuwa tukiusubiri kwa nguvu. Tunaweza kuja tukuzungumzia kwa upana, lakini kwa uchache unazungumziaje, unaambia nini wana Simba kuelekea mkutano wao mkuu? Wana miaka kama miwili hapa hawajafanya mkutano, zaidi ya kelele hatumtaki fulani, hatumtaki fulani.
Mi natamani sana, na hata hii ungekija Jumatatu tukaiongelea vizuri, lakini natamani kuwa kuna mikutano mikuu, huwa Simba wa Yanga na mikutano mingine ambayo inawaweka wanachama huru kuweza kuzungumza yale ambayo wanayaona kwenye klabu zao hayafai, yale ambayo wanayaona kwenye klabu zao wanahitaji, yale ambayo wanaona kwamba klabu zao zimepungukiwa. Yaani kusiwe na ile misemo ya kusema katiba imetuzuia tutazungumza kwenye matawi, katiba imetuzuia sijui
Lakini Yanga siku ile Masaki pale walitoa room, watu wakauliza wakachangia hoja.
wachangia nani, wangapi walichangia?
Si wenye hoja?
Wangapi walichangia?
Mnaweza kutumia mmoja mwenye hoja sasa.
Hakuna. We Yanga msimu mzima kwa kuna watu, mtu mmoja wawili wanaweza kuzungumza, na hapo umesema watu wasizungumze vitu vyao, watauliza kwenye mkutano mkuu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanachama ndio wamiliki wa klabu. Hizi klabu hazimilikiwi na wadhamini. Wanachama, hata tukirudi kwenye ule mfumo ulikuwa watu wanasema Mo Dewji ni mmiliki, yes, lakini siku ya mwisho kama akishavuka pale 51% ni ya wanachama. Wao ndio owners kwa maana ya majority. Yeye ana own 49 au ana own 51. Wao ndio majority, ndio owners. Kwa hiyo tuwape nafasi wamiliki wa klabu zetu wawe wana nafasi ya kuzungumza. Mfano kama mimi sina wanachama wa klabu yoyote. Kwa hiyo kama ningekuwa nao kila siku nafungiwa. Kwa sababu mimi ningekuwa natwanga tu kila siku. Lazima niseme ukweli. Hauwezi ukawa una kitu chako, hauwezi ukakizungumzia hapo kuna upungufu. Hauwezi ukawa una kitu chako hauna nguvu nacho. Na mimi nikwambie, hizi klabu ziwe na wadhamini, ziwe na wamiliki, sio za nini, kwa maana ya wale wenye fedha. Alafu ziwe hazina wanachama na wala mashabiki, zitakuwa zina nguvu. Kwa hiyo ni vizuri kuwapa wenye nguvu nafasi ya kukosoa na kusema kile ambacho kinatakiwa kwa ajili ya faida ya klabu. Lakini kitu muhimu sana kwa wakosoaji, basi wakosoe kwa nia ya maendeleo na kujenga. Wakosoe kwa nia ya kuwakomoa kina fulani, labda una kaugomvi na fulani au ulikutana na fulani fulani bakabana, vipi bana, ni unajua tena ubwabwa nini hajatoa, basi tayari imeshakuwa ugomvi kwenye mkutano, nataka useme hadharani au kumkosoa. Hilo haliwezi kuwa jambo zuri pia.
Kwa na Simba waende na hoja zao waziandae.
Waende na hoja ambazo wanaamini zitakuwa na msaada kwenye klabu yao, zenye lengo la kujenga, na wapewe nafasi waulize, na anayeuliza asionekane ni adui wa klabu, awe ni mtu ambaye anaaminika, ana nia njema ya kuuliza kwa ajili ya kusaidia klabu yake baadaye.
Shukrani.
Asante sana.